Wa anhu radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatawaddau bilmuddi wa yaghtasilu bis-sa'i ila khamsati amdadin muttafaqun alayhi. Wa anhu, twakusudia nini ikisemwa wa anhu? Anas ambaye ndio amepokea hadithi iliyopita kutoka kwake yeye Anas, Allah muiradhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatawadhau bilmuddi, akitawadha kwa maji yaliyokuwa katika kiwango cha kibaba. Tulizungumzia nafikiri katika nyuma huko chombo kile ambacho ni kibaba. Kibaba ni chombo ambacho kina ujazo wa karibia nusu kilo na robo. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitia udhu kwenye chombo chenye ujazo huo, maji machache tu. Wayaktasilu, na Mtume huoga josho biswai, kwenye maji ambayo yana ujazo wa chombo cha pishi, kwenye maji yenye ujazo wa pishi. Pishi ni vibaba vingapi? Vibaba vinne. Maana yake ni chombo chenye karibia kilo ngapi ujazo wake? Nusu na robo mara nne. Hakuna watu wa mathematics hapa. Ujazo wa chombo cha kilo 3 ndio cho Mtume alichokuwa akiogea janaba au josho. Ila khamsati amdadi, wakati mwingine mpaka katika ujazo wa vibaba vingapi? Vitano, ambao ni kilo 3 na kilo 4 na ngapi? Kilo 3 na nusu na robo. Ni kichombo cha wastani ambacho Mtume anaogea na ambacho anatilia udhu. Tulizungumza inatufundisha nini hadithi hii? Inatufundisha naam, Afanye israfu ya maji. Mtume alikuwa anachunga sana maji machache. Leo yale maji yanayotia udhu sisi mmoja wetu kama yatakingwa, uone maji yako uliochukulia udhu, basi kuna watu wanachukua udhu na plastiki zima. Kuna wengine wana plastiki na nusu. Mguu huo utaoshwa, uweza kusema atakaende harusini. Hauishi kuoshwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo inatufundisha tusiwe na israfu kama ambavyo tutaona. Hadithi hii tulizungumzia huko nyuma sana, nisingelipenda turefushe, lakini ni kuonyesha kwamba Mtume alikuwa akifanya uchungaji mkubwa katika kutomwagamwaga vibaya maji. Tunafaidika nini hadithi hii? Anna aqalla ma yujzi fil wudhu'i almud, uchache wa maji yanayotosheleza katika udhu ni kiwango cha kibaba. Thaniyan, faida ya pili, wa anna aqalla ma yujzi fil ghusli as-saa, uchache wa maji yanayotosheleza katika josho ni kiwango cha pishi. Thalithan, faida ya tatu, wa annahu tajuzu ziyada ila khamsati amdad, inafaa kuongeza mpaka kufikia vibaba vitano fil ghusli, katika kuoga josho. Wala yu'tabaru dhalika israfan, na wala hilo halitozingatiwa kuwa ni nini? Ni israfu. Hapa tunafundishika kwamba josho au janaba mtu kuoga, tutakujaona huko tukofika katika babu al-ghusli, unakuja mlango wa kuoga josho na janaba, tutakujaelezea kwa undani. Lakini haina maana kuwa na maji mengi ndio umeondoa janaba au josho, kumwaga mwaga maji. Waweza ukaoga na maji machache, lakini ikawa josho lako limekuwa jema, kwa sababu josho linaogwa kwa kueneza maji mwili mzima. Ta'mimul ma fi jami'il badan, kueneza maji mwili mzima. Tumeelewana eh? Maana yake wewe ukienda jichovya baharini juu ukaingia, maadamu umenuia kuondoa janaba, ukitoka wewe maadamu mwili wako umepata kila sehemu maji, huna janaba na josho limeogwa. Lakini sio kuwa na wingi wa plastiki za maji ndio kwamba unaondosha janaba au Ni israfu mengine ni kuhakikisha maji unayoyaogea yako kwenye kiwango cha kuenea kwenye mwili wako. Kwa hiyo tuchunge sana katika uogaji na vile vile tuchunge sana katika utiaji udhu. Watu wengine wanaweza kuuliza, sasa maji yapo tuwafanya nini? Wapata dhambi hata kama maji yapo. Unapofanya israfu kwa makusudi, kwa kigezo kwamba maji si yapo tu twalipa wenyewe, wapata dhambi. Sio maana Mtume alifanya hivi kwa sababu ilikuwa labda hakuna maji. Ilikuwa anatufundisha namna ya kuzitumia vizuri neema za nani? Za Allah tabaraka taala. Kupatikana maji haya ni neema. Kuna wenzetu wanaswali kwa kutayamam na michanga. Kuna wenzetu wanapata viu vikali kwa sababu hawana maji. Wewe Allah amekupa neema, yatakiwa uitumie katika njia iliyokuwa nzuri ya kumridhisha yule ambaye amekupa neema hiyo.